Mechi ya kawaida ya soka inatakiwa kuisha ndani ya dakika 90. Unaweza kushangaa mechi ikazidi zaidi ya hapo, inaweza kuwa na muda gani? Mechi za kawaida kwenye soka la kulipwa zinachezwa ndani ya dakika 90, na pia kwa mazingira fulani katika mechi husika muda unaweza kuongezeka, haswa kwenye michuano ya mtoano ambapo mechi inaweza kwenda hadi dakika 120 na itakiwi kuzidi muda huo kwa mujibu wa sheria za soka. Wajuzi wa mambo bado wamekuwa wakikosoa sana kuongeza vipindi viwili vya dakika 15 baada ya zile dakika 90 kukamilisha 120 kwenye soka la kulipwa. Kumekuwa na changamoto katika soka la kitaalamu, soka la kukusanya mbunge au soka la kulipwa katika umaarufu wake. Wachezaji wamekuwa wakichoka na kupata majeraha mbalimbali, hivyo dakika 120 zenyewe zinaonekana ni changamoto. Unaweza kumaliza karibu nusu ya kikosi wameshaumia, kama si kuchoka kiasi cha kuhitaji muda mpaka kuingia kucheza mechi. Unaweza kuamini kuwa kuna kipindi mechi zilichezwa kwa muda wa zaidi ya dakika tulizozoea. Wacha nikujuze hapa, kuamini inabaki kuwa jukumu lako. Mechi ndefu zaidi kuwahi kurekodiwa kwenye soka la kulipwa ilikuwa ni klabu ya Stockport County dhidi ya Doncaster Rovers kutoka Uingereza, ambapo Machi 30, 1946 mechi hii ilichukua jumla ya masaa 3 na dakika 23. Mechi hii imeishi kwenye rekodi ya dunia kama mechi ndefu zaidi ya soka kwa zaidi ya nusu karne. Kimsingi hii ilikuwa ni mechi ya pili ya ligi daraja la tatu North Cup, ambapo ya kwanza iliisha kwa sare ya 2-2 na mechi ya pili pia ikaisha vivyo hivyo na kulazimika kuenda kwa muda wa nyongeza. Baadaye kidogo katika muda wa nyongeza, mchezaji wa Stockport Ross Cooker alicheza na nyavu. Mashabiki wa Stockport waliluka kwa furaha na vigelegele vingi kuashiria kwamba wakishangilia mpaka walipozimwa na kipenga cha refari Bwana Baka aliyesema kuwa alishuhudia mpira kushikwa na hivyo halikuwa goli. Mechi iliendelea na wachezaji walichoka sana, wakawa wanaanguka hovyo hovyo dimbani. Mashabiki walimlilia refari amalize mbungi lile, lakini kwake alihitaji kukamilisha mpaka mshindi apatikane. Baadaye kilichofanyika ni mbinu ya kutumia kurusha shilingi ili kumpata mwenyeji wa mchezo wa mechi itakayofuata ya marudiano hadi uhakikishe anapatikana mshindi. Doncaster wakapata nafasi ya kuwa wenyeji na kuwakaribisha washindani wao, ambapo mechi iliyofuata ya marudiano wenyeji Doncaster walipata ushindi wa goli 4-0. Baada ya hapo sheria play to win, yani kusakata kabumbu hadi pale mshindi atakapopatikana, ambayo ilishika hatamu kipindi hicho katika soka la Ulaya, ilifika tamati muda mfupi baadaye. Msimuliaji wa makala hii naitwa Lutengano Cheo, Instagram Cheo Lutengano.